Pia sawa, lakini niwasikilize nyinyi, maana
Akizungumza na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, mshika fedha wa jumuiya hiyo Bi Mwanahamisi Rashid amesema jumuiya yao licha ya kukabiliana na maafa na majanga, lakini pia imejipanga katika kuhakikisha inawasaidia vijana na mbinu za kujikinga na kujiingiza katika vikundi viovu kama matumizi ya dawa za kulevya. Aidha, Bi Mwanahamisi amewashauri wanawake wengine kuungana pamoja katika kutokomeza vitendo viovu ndani ya shehia yao, kwani kitu chochote ambacho kinatekelezwa na wanawake kina uwezo mkubwa wa kufanikiwa.
Mwamko wa kina mama uko mkubwa kuliko kina baba, kwa sababu ukiangalia vikundi vingi basi kina mama wako mbele zaidi kuliko kina baba. Ushauri wangu kina mama wasikae nyumbani, hakuna maisha ya kutegemea tena. Sasa hivi kina mama tuamke, tusingoje tukuambua kina mama tukiwezeshwa tunaweza wenyewe bila kuwezeshwa.
Akizindua jumuiya hiyo, mbunge wa jimbo la Chwaka Mheshimiwa Bwangwanji Mshamba amewataka wanajumuiya ya Jua Mama kufanya kazi kwa kushirikiana na kuacha ubaguzi ili waweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwa kikundi hicho.
Mimi mwenyewe tutachangia na bunge wangu wote watachangia. Tuhakikishe kitu hapa tutachangia, na mimi mfuko wangu utampa mheshimiwa bunge, atakuja kupokea.
Mlezi wa jumuiya hiyo yenye wanachama 45 ambaye ni mbunge wa jimbo la Mfenesini Kanali mstaafu Masudi Ali Hamisi, katika hafla hiyo alikubali kuiendeleza jumuiya hiyo kwa kuwashajiisha viongozi wengine kuunga mkono juhudi za wanachuini.
nimeamua kuweka jumuiya hii ili waweze kusaidiana katika mambo mbalimbali kwa ushirikiano mnaoendelea kuonyesha katika kazi zetu, katika kutatua matatizo ya wananchi, katika kuwajali wananchi pembe zote za visiwa vyetu.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.